Happy Boxing Day. Wakati mwingine tena umefika, ikiwa ni maalum kwa ajili ya kufungua zawadi kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa lugha ya kigeni ni Happy Boxing Day. Kwenye anga za michezo kuna wale waliotoa zawadi mapema kwa kufunga mabao mengi. Hapa tunakuletea timu sita ambazo zina safu kali kwenye upande wa ushambuliaji namna hii. Azam FC mabao 35. Kwenye namba moja wametulia kwa 2023 wakiwa na uhakika wa kuanza 2024 wakiwa hapo, kwa kuwa hakuna atakayewashusha kwa sasa. Azam FC wakiwa na pointi zao 31. Kipre Junior ni namba moja kwenye kutengeneza pasi za mabao akiwa nazo 6, na timu hiyo ina jumla ya mabao 35 ikiwa namba moja kwenye safu kali zenye mabao mengi ndani ya Bongo. Kinara wa mabao ni Faisal Salum mwenye mabao 8, pia katengeneza pasi 4 za mabao, hivyo kahusika kwenye mabao 12. Yanga mabao 31. Wametulia namba 2 kwenye ligi wakiwa na safu namba 2 kwenye utupiaji wa mabao. Kinara wa mabao ni Aziz KI mwenye mabao 10 kama ilivyo namba ya jezi yake mgongoni kwa kiungo huyo. Namba moja kwa kutengeneza pasi za mwisho ni beki wa kupanda na kushuka Kouassi Yao mwenye pasi 5 kibindoni, ana bao 1 kibindoni, kahusika kwenye mabao 5 kati ya 31. Simba mabao 23. Wapo namba 3 kwenye msimamo, hata kwenye upande wa kutupia mabao ipo hapo hapo namba 3. Mkali wao wa kucheka na nyavu ni Jean Baleke mwenye mabao 8. Mkali wa kutengeneza pasi za mwisho ni Luis Miquissone na Mohamed Hussein Zimbwe JR. Hawa wote wana pasi tatu tatu za mabao. Singida Fountain Gate mabao 17. Ni namba 5 kwenye msimamo wa ligi ikiwa ni namba 4 katika safu yenye ukali wa kutupia ikiwa na mabao 17. Mkali wao wa kucheka na nyavu ni Maluf Ticha K akiwa katupia mabao 5 kibindoni. KMC mabao 15. Ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo na kwa upande wa utupiaji ni namba 5. Mkali wa kucheka na nyavu ni Waziri Junior akiwa katupia mabao 7 kibindoni. Mtambo wa mabao kwenye kutengeneza ni Awesu Awesu, ana pasi 4 za mabao kibindoni. Jumla ina pointi 21 baada ya kucheza mechi 14. Mtibwa Sugar mabao 14. Ajabu na kweli, ikiwa ni maana halisi ya mpira dakika 90. Kwenye ligi inafunga 2023 ikiwa nafasi ya 16 kwenye msimamo. Pointi zake kibindoni ni 8. Ilishinda mechi 2 kati ya 14 ambazo ilicheza. Ina wastani wa kufunga bao 1 kwenye kila dakika 90, hivyo huenda safu ya ulinzi ikiongeza umakini kutakuwa na mwendo wa kipekee ndani ya 2024 katika kukamilisha msimu wa 2023-24. Ni mabao 29 safu ya ulinzi iliyokota kwenye mechi 14 ikiwa ni namba 1 kwa timu iliyoruhusu mabao mengi ndani ya ligi kwa upande wa 2023. Maboksi yake kwenye upande wa ulinzi yalitobolewa tobolewa. Happy Boxing Day. Naitwa Dizo Click.